Zoezi la uandikishaji wa walengwa wa mpango wa TASAF kwa kupokea fedha kwa njia ya mtandao umefanyika katika vijiji vyote 105 vya kata 28. Zoezi hili lilianza kwa kuandikisha walengwa kupokea kwa njia ya mtandao wa simu na benki, kwa kuandikisha walengwa ambapo taarifa zao ziliingizwa katika mfumo wa TASAF na baadaye TASAF waliingiza fedha hizo katika akaunti zao za simu na benki. Jumla walengwa 2900 wamepokea fedha zao kwa njia ya mtandao kati ya walengwa 8446. Zoezi hili la uandikishaji kwa njia ya mtandao bado linaendelea kufanyika katika kipindi hiki cha malipo, ambapo tumeendelea kuandikisha walengwa hawa kupokea fedha zao kwa njia ya simu na mtandao. Kwa hiyo zoezi hili limeendelea katika kipindi hiki cha malipo, kwa hiyo taarifa zimechukuliwa vijijini. Baada ya hapo tunaenda kuzingiza katika mfumo wa TASAF ili walengwa hawa waliobakia pia waweze kupokea fedha hizo kwa njia ya mtandao. Zoezi hili limekuwa lina manufaa ambapo imesaidia hela kuwepo katika hali ya usalama, kutokana na kwamba hela mlengwa anawekea hela zake moja kwa moja kwenye simu yake au akaunti yake ya benki, tofauti na pale zamani tulikuwa tukichukua hela tuchukue na maskari ndio tuhakikishe hela zinaenda kijijini, ambapo mpaka hela zinapofika kijijini mtu ndio unakuwa na amani hela imefika kijijini. Lakini sasa hivi walengwa wanafikishiwa hela zao moja kwa moja kwenye simu zao na kwenye akaunti zao za benki. Na pia walengwa nao wamekuwa wanafurahia pale anapoona hela yake ameipokea moja kwa moja kwenye simu yake au kwenye akaunti yake ya benki. Tofauti na kwamba pale mwanzoni lazima afike ofisi ya kijiji apange foleni ili aweze kupata fedha zake. Kwa hiyo fedha zake kwa sasa hivi zinaweza zikamfikia kwa muda wowote na akatumia kwa muda ambao anautaka yeye. Sio lazima mpaka akazichukue pale kijijini. Na pia amekuwa na imani kwamba kile alichoingiziwa ndio hela yake sahihi. Tofauti na pale mwanzoni mpaka aanze kupewa hela mkononi, ile ilikuwa ni tofauti kidogo. Pia vile vile faida ya mfumo huu, tumekuwa tukipata muda mrefu wa kuweza kutoa mafunzo mbalimbali ile siku ya malipo, ambapo kipindi cha nyuma muda mwingi ulikuwa unatumika kugaia walengwa fedha zao, taratibu mbalimbali za kifedha zifuate, wasaini document ndio waanze kugaiwa hela, kugawa risiti na mambo mengi mengi ya kifedha. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu hela inaingia moja kwa moja, kwa hiyo pale ule muda unaweza ukatumika kwa mambo mengine pamoja na kutoa mafunzo mbalimbali kwa walengwa. Kwa walengwa sasa hivi wanapokutana eneo la malipo pale inakuwa tu ni kusainisha document na baada ya hapo wanakuwa wanapewa mafunzo mbalimbali.
Katika mfumo huu hapa wa TASAF kupitia malipo kwa mtandao ni mfumo mzuri, lakini baadhi yao kuna changamoto ndogo ambazo tumeziona kwa hawa walengwa wetu, kwa sababu walengwa walioko wengi ni wazee, na ni kama ni wazee basi kuna changamoto ambayo ipo ya laini za kwao ambazo wanakuwa wanatumia watoto wao, ambapo inakuwa ni ngumu sana kwa hao wazee kujua kabisa kwamba hizi fedha zimeingia ama hazijaingia. Lakini changamoto zingine ambazo tumekuwa tumeziona kwa hawa walengwa wetu ni kwamba fedha ambazo wanakuwa wanatumiwa mara nyingi huwa zinakuwa zinakatwa. Zinakatwa kwa sababu gani? Utakuta zile simu wanawachia wajukuu zao au wanachia watoto wao. Kwa hiyo wale watoto wao huwa mara nyingi wanakuwa katika mitandao hii hapa ya kijamii, wanaweza kukopa. Kwa hiyo wanapokopa, itapokuwa zinaingia zile fedha, inapelekea zile fedha kukatwa. Kwa hiyo kama zinakatwa, mlengwa anapokuja kuenda kutoa, mara nyingi anasema kwamba bwana, fedha zangu sijazipata. Lakini vile vile kuna walengwa wengine ambao fedha zao zinaingia kwenye simu lakini hawajui kwamba fedha zimeingia au ama la. Tunachokifanya kwa sasa hivi ni kwamba bado tunatoa elimu kwa hawa walengwa wetu kuhakikisha kabisa kwamba zile laini zao ambazo wao wanazo waendelee kuzitunza na wasiwape watoto wao, na zile namba zao za siri basi waendelee kuzimiliki wao bila kumpa mtu yoyote, kwa sababu unapompa mtu namba yako ya siri inapelekea kutoa fedha au kuingia katika kukopa katika mitandao hii hapa ambao wanaweza kukopesha. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo bado elimu inaendelea kutolewa ili kuwezesha kabisa kwamba hawa walengwa wetu waweze kuwa na ufahamu na namna gani wanaweza kutunza namba zao za siri.
Wakati tunapata TASAF mara ya kwanza tulikuwa tunakaa sana, maana unaweza ukaja asubuhi ukaondoka mpaka saa 8 au ukaja, lakini tukawa tunasumbuka. Lakini kwa mpango huu wa kuchukulia kwenye simu, kwa kweli mimi nikashukuru kwa sababu simu yangu ilikuwa imezima. Lakini mwenzangu akasema tumepata hela, nikasema he, ngoja nikaiweke chaji. Kushtua tu nikaona message imeingia, hela imeingia. Kwa kweli TASAF inatusaidia, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Yaani wamama wote mnaowaona hapa na wababa, TASAF imetusaidia.
Imetusogeza pale tulipokuwa, tumesogea mbele. Kwa sababu tumesogea mbele, kwa kweli tunalishukuru taifa la Tanzania na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Hassan kwa haya waliotusaidia. Tunaomba tu waweze kuwasaidia hata wengine ambao hawajapata TASAF katika maeneo wanayoishi.
Ni kwa sasa hivi tumekuta vizuri sana, kwa sababu tulipokaa tu nashangaa hela ziko kwenye simu. Ingawa sijui kusoma, lakini nikipeleka dukani watanitolea, wananitolea. Napata hela vizuri wanangu. Mlivyotuma hela zimenikuta vizuri. Nimepata hela kwa sasa hivi 34. Kwa hiyo zimenisaidia, nimenunua nguo za sare za mtoto wa shule. Sitaki mtoto wangu, mjukuu wangu anyanyasike. Alafu na ingine hela iliyobaki nakula na mamangu mgonjwa yumo ndani. Inanisaidia, nimenunua hata mahindi ya kula na mtoto. Sabuni, chumvi, mafuta ya kupikia. Kwa hiyo Mungu awabariki.
Mfumo huu wa simu mimi nafurahi sana, nafurahi sana, napokea vizuri sana kwa sababu nasomesha wajukuu wangu, nanunua kuku, nanunua nguruwe, zinasaidia sana. Wajukuu wangu wanafurahi sana na mimi nafurahi sana. Na kufuatana na mfumo ule wa mara ya kwanza, tulikuwa tunakaa sana pala foleni. Mfumo wa sasa wa kwenye simu ni uzuri sana. Mimi nafurahi sana Mheshimiwa Rais, mambo aliyofanya mazuri.